Sheria namba 4 katika zile sheria 17 za mpira wa miguu, sheria namba 4 inasema vifaa. Kwa kawaida mchezo wa mpira wa miguu ni lazima kuwe kuna sare, nikimaanisha jezi ambazo hazifanani kwa timu zote mbili. Pamoja na mwamuzi anatakiwa kuwa na kadi, notebook pamoja na ubao wa kufanyia sabu. Pia bila kusahau kwenye sheria namba 4 ya vifaa katika sheria zile 17 ya mpira inahitajika magoli yawe yana nyavu, maana tunajua Uswahilini mambo ni mengi. Mimi bwana Nita Kapteni Moshi Joakim Moshi, mtangazaji wako kutoka FGA TV, nikukaribishe katika kipindi chako cha Sport Question, tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Karibu sana. Kama ilivyo ada, nadhani nitakuwa na mchambuzi wangu yule yule Neema Kayugu ambaye ataenda kuokota vikaratasi kama ilivyokuwa utaratibu wetu, na then tutakusomea mtazamaji wetu wa FGA TV ni kitu gani ambacho kimeandikwa ndani ya karatasi na Neema ataenda kutupatia majibu. Neema, mambo vipi?
Shwari, kama kawaida.
Kama kaa za masiku, au sio?
Nzuri. Eh, yupo.
Mungu ni mwema kila wakati. Nafurahi kusikia kwamba Neema yuko poa na nadhani majibu yetu ama yale maswali mtazamaji wetu wa FGA TV ambaye ulikuwa umetuandalia, Neema atatupatia majibu. Neema, kama ilivyokuwa taratibu yetu, unajua utaratibu ni kuokota kikaratasi na Kapteni Moshi kukusomea na wewe utatupa majibu bila kuchelewa, kwa sababu muda ni ukuta.
Kwa kweli.
Yeah. Vipi, mbona kama
Hamna tatizo, umevikunja sana.
Okay, sio mimi lakini Rich au nikokotee mimi?
Hapana, shika.
Okay. Mtazamaji wetu wa FGA TV, kama ilivyokuwa kawaida, Neema Kayugwa akaokota kikaratasi hichi na mimi Kapteni Mush naenda kukufunulia na kukusomea. Narudia tena, kwa yule ambaye anakula karoti hapa anaweza akaona na akajua kimeandikwa kitu gani, lakini kwa yule mwenzangu na mimi ambaye haoni mbali, naomba nimsomee. Swali linauliza hivi, je, ni nchi gani ya Afrika iliyofika robo fainali ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza?
Kwa upande wa Afrika hatuna mafanikio makubwa sana kwenye michuano ya kombe la dunia, lakini tunajaribu, tunaendelea kujaribu pale ambapo tunapata nafasi. Kwa swali ambalo limeulizwa kwenye upande wa timu ambayo ndo iliyokuwa ya kwanza eh?
Yeah.
Timu ya kwanza ilikuwa ni Cameroon ambayo yenyewe ndo ilifanikiwa kufika kwenye hii hatua ya robo fainali kwenye upande wa kombe la dunia. Na ukiangalia kipindi kile kabla hajaenda tuseme hajafanikiwa kuingia kwenye hiyo hatua, aliweza kucheza mchezo wake na Colombia ambapo alifanikiwa kumfunga mabao mawili ndo akafanikiwa kwenda kucheza hatua ya robo fainali. Kwa hiyo moja ya timu ambayo ilikuja kutuwakilisha vizuri mwaka 1990 ilikuwa ni Colombia ambayo yenyewe ilikuwa ni Cameroon ambayo iliweza kufanikiwa na ndio ikawa timu ya kwanza kwa Afrika, japokuwa kwenye upande wa kombe la dunia kwenye bara letu la Afrika hatuna wakati mzuri.
Cameroon.
Ukiangalia ni timu chache, unakuta baada ya Kameruni akaja Senegal, akaja Ghana pia 2010 aliweza kutinga hatua ya robo fainali ikiwa michuano hiyo imechezwa South Africa hapa hapa Afrika. Kwa hiyo hatuna zile timu nyingi ambazo zinafanya vizuri kwenye upande wa kombe la dunia. Tunaona ni zile timu chache ambazo ukiziangalia hizo timu chache za mataifa ya Afrika ni zile timu ambazo wako vizuri kwenye upande wa soka. Kwa bado tuna nafasi kubwa ya kujifunza na tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye hii michuano ya kombe la dunia kwa sababu hatuna wakati mzuri na mwendelezo mzuri.
Mtazamaji wetu wa FGA TV, Neema Kayugwa nadhani ameshakupa jibu. Amekwambia timu ya kwanza kufika robo fainali kwenye michuano ya kombe la dunia ni Kameruni, Simba wa Teranga, ambao kwa sasa hivi hawaonekani wala hawaimbi sana, japokuwa rais wao ni mtu mkubwa, tunamjua Samuel Eto'o. Mimi sina mengi, lakini nadhani Neema Kayugwa kashakupatia jibu. Kwa hiyo timu ya kwanza kufika robo fainali kwenye michuano ya kombe la dunia ni Kameruni. Nadhani umejibiwa.